Usiku wa kuamkia leo tarehe 21, jeshi la polisi lilivamia hoteli ambayo alikuwa amefikia mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, ambaye ilikuwa awe mgeni rasmi kwenye kongamano la leo, na kumkamata, na kimsingi kumkamata kinyume cha sheria. Likakamata viongozi na watendaji wengine 11. Na tumewaita jioni hii kwa sababu jitihada zetu za kuanzia usiku alipochukuliwa mpaka asubuhi tulipotoa taarifa kwenu mpaka muda huu wa jioni, jitihada zetu zote hazijaweza kuthibitisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na mwenyekiti Freeman Mbowe yuko katika hali gani. Tunatambua kwamba jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake mmojawapo limethibitisha kwenye chombo kimoja cha habari kwamba linashikilia watu 11 kwa kile ambacho wamekiita kuandaa mkusanyiko usio halali, lakini hawajataja majina ya hao wanaowashikilia, na tunafahamu kwamba kwenye orodha yanayowashikilia wanazungumzia watu wengine 11, wazungumzie mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi, haijulikani mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na yuko kwenye hali gani. Pamoja na njia nyingine tunazoendelea kuzifanya, umeitisha kikao cha dharura cha kamati kuu ya chama. Kikao maalum cha dharura cha kamati kuu kitafanyika kesho. Tutaendelea na kazi ya kumtafuta kuanzia leo tunavyozungumza na nyinyi, lakini ili kuweza kufanya maamuzi ya pamoja ya hatua za ziada ambazo chama tutachukua, tutafanya kikao cha dharura cha kamati kuu ya chama siku ya kesho, na baada ya kikao tutaueleza umma wa Tanzania hatua za ziada ambazo tutachukua. Waliokuwa kwenye mazingira ya hoteli wakati mwenyekiti wa chama anachukuliwa usiku wa kuamkia leo ndio ambao wamesema kwamba waliomchukua wamejitambulisha kwamba ni polisi, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja wenye kuthibitisha kwamba ni polisi. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaitaka serikali, Amiri Jeshi Mkuu atoe maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambao polisi wanatajwa kuwa ndio wamemchukua, waeleze mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi, mwenyekiti ana hali gani, na aachiwe huru kwa sababu sio mhalifu. Hakuna kosa lolote alilolifanya kwa kuwepo hotelini usiku wa kuamkia jana, na hakuna kosa lolote ambalo chama cha Chadema kimefanya kwa kuandaa kongamano la kudai katiba mpya siku ya leo. Sasa juu ya kauli ya RC kwamba amezuia mikusanyiko isiyo halali kwa kigezo kwamba kuna corona, hatuna taarifa yoyote rasmi ya mamlaka yoyote ya kiserikali kwamba jijini Mwanza kuna mikusanyiko imezuiwa kwa sababu ya janga la corona, na kwamba eti kongamano la Chadema limezuiwa kwa sababu ya corona. Hakuna taarifa yoyote. Na ni vizuri umma ukakumbuka kwamba hii ni mara ya pili kwa kongamano kuzuiwa. Mara ya kwanza kongamano ilikuwa lifanyike tarehe 17, tarehe 17 mwezi Julai. Na siku ya tarehe 17 kongamano lilipozuiwa, polisi waliokuwa wanazuia kongamano hawakuwa wanasema kuhusiana na masuala ya corona, walikuwa wanasema wamepewa maelekezo ya kuzuia hata vikao vya ndani vya chama cha siasa ambavyo wanadai kwamba havijatajwa ndani ya katiba ya chama. Kwa hiyo mambo ya RC na corona yasihusishwe na jambo hili. Na ni vizuri umma wa Tanzania usiingizwe kwenye mtego wa propaganda za RC ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM kutaka kudanganya umma kwamba kongamano linaweza likawa limezuiwa kwa sababu ya corona. Ni vyema RC Akawaeleza Watanzania mikusanyiko ambayo Rais Samia amekuwa akiifanya kupitia ziara mbalimbali ambazo rais ameendelea kuzifanya akifanya mikutano ya wazi. Ni mkusanyiko upi wa Rais Samia ambao umezuiliwa kwa kigezo cha corona? CCM wanaendelea na vikao ikiwemo vikao vya nje. Ni mkusanyiko upi umezuiliwa kwa kigezo cha corona? Lakini kinyume chake, Chadema tumekuwa tukifanya matukio huku tukichukua tahadhari za corona. Limefanyika kongamano Dar es Salaam, tahadhari zimechukuliwa na kongamano limefanyika vizuri kwa amani na utulivu.